Majira ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira Afrika Mashariki. Hii ambayo kunasikiliza ni Baraka One TV na kipindi ni habari na maelezo. Niko na Seko Roger Rafael.
Asante sana, tumekaribia ndani ya studio Baraka One TV kuja na kipindi cha habari na maelezo.
Tuko tarehe 21 za mwezi wa 7 2026, na ni saa 9. Unafuata matangazo yetu pia kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda. Usikose pia kuungana na sisi kupitia Operation Saidia Muzalendo na vilevile kuendelea kusikiza matangazo yetu kupitia Mwangaza TV. Katika hili ambayo tutajadili ni kwamba jana kumekuwa kuna kikao kikubwa Rwanda kati ya Kagame pamoja na washirika wake wakubwa. Hapa anazungumzia Sultani Makenga, Bertrand Bisimwa, Corneille Nangaa na hata pia uwepo wa Hippolyte Kanambe, licha kwamba haikuwa confirmed, lakini walikutanana kwa ajili ya kujadiliana kuhusiana na hali yenye wako wanakumbana nayo sasa hivi kwenye uwanja wa mapigano.
Bertrand Bisimwa, sidhani kwamba Kaniki na ataweza kuwa likosa.
Nani Fredi Kaniki?
Hivi.
Naona Fredi Kaniki hawezi kuingia mwili kikao. Fredi Kaniki yeye si ameingia tu hapa yeye ni patron wa Twirwaneho.
Ah, oui, nyako.
Na unaona Twirwaneho na M23 wako tofauti.
Ndio. Twigone ndio mkomo ba Moise Nyarugabo.
Twirwaneho ndo Moise Nyarugabo, Azarias Ruberwa.
Ndio.
Sawa? Wale ndo wako wana soutenir M23. Lakini M23 iko kwanza na mipango yake tofauti na Twirwaneho. Sasa Twirwaneho wako wanawadanganya. Unaona? Bado hawajajelewa. Wako wanadanganywa na M23. Pia hali ya kivita point zero, mambo yameonekana kubadilika. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo wanaendeleza mikakati na wanasema kwamba hakuna sodamu atapokea mshahara wake mpaka aende aupokelee wapi point zero.
Point zero.
Kwa maana hiyo wanasema kwamba
Il faut adui atoke kwa mpigo.
atoke point zero. Yeah. Kinshasa kulisikika milio ya risasi kuingilia lango kubwa la kuingia kwenye ofisi za rais, wahalifu 30 mu garnison ya Gombe waliweza kuleta tafrani, kwa hiyo wakakimbia. Walikuwa wamekamatwa, sasa wakajaribu kukimbia, na kule kukimbia kwao ikabidi wanajeshi waweze kufanya jitihada za kuweza kuwarejesha, na ndo milio ya risasi ikasikika ili kuweza kuwatuliza. Wapinzani wameahirisha maandamano yao ya tarehe 22, lakini pia Union Sacrée wao wanasema wataandamana tarehe 22.
Ndio.
Yani hiyo tarehe 22 kulikuwa kuko marshi mbili.
Mbili ziliza kufanya.
Marshi moja ni ya upinzani kupinga katiba na wanahitaji mazungumzo. Marshe nyingine ilikuwa ni ya Union Sacrée wakisoutenir ma institution.
Majority ndio Union Sacrée.
Donc Levende ingekuwa ni dunia nyingine, kwa sababu wangekutanana tu lazima wangeweza kukwaruzana.
Ilikuwa ni rage.
Kwa hiyo gouverneur wa Kinshasa Bumba ameinterdire maandamano, lakini wao wamesema kwamba hawatakubali, lazima wataandamana.
Union Sacrée.
Ya wataandamana. Hiyo ni ilifanyika Kinshasa, sio Kugombe, ni mu komine ya Ngaliema, ya garnison ya Ngaliema ndo badeteni walijaribu kutoroka.
Ndio.
Pia tutazungumzia kuhusiana na Ebola. Takwimu za Ebola zinazidi kupanda na mikoa sasa hivi imekuwa ni mikoa mitano ndio inaguswa na Ebola kwa sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo utakuja kuona kwamba
Lakini jimboni Kivu Kusini ilikuwa ni Miti Muresa ndio kulikuwepo wawili ambao ilisemekana kwamba wamepona, lakini wakati wanafuatiliwa tena mkarantini kwamba magonjwa yamepona mabado.
Ebola sasa hivi kuliko ipungue, kwa sababu ilianza na mikoa miwili. Ilianza na Ituri na Nord Kivu.
Na Nord Kivu ndio.
Lakini kwa sasa hivi kuko Ituri, kuko Nord Kivu, kuko Sud Kivu, kuko Tuwele pamoja na Tshopo.
Na Sud Kivu. Ndio.
Kwa maana hiyo Kisangani. Kwa hiyo hali iko inazidi kupanda siku hadi siku. Tutazungumzia hii kidogo na kuonyesha takwimu jinsi iko inaendelea, na pia taarifa za kwamba wazalendo wanataka waingie mu dialogue.
Ndio, ni masemi yake Makanaki Kasimbira Kadandari ambaye alikuwa kwenye ma meeting ya Andre vya Dunia
Hiyo meeting ilifanyika pale ku Regideso.
Mfurishitezo Mulongwe pale pembeni ya kilalo cha Mulongwe, ilikuwa hiyo samedi ambayo vile vile aliwataka serikali wao wanawaitisha nao wazalendo watoe maoni yao kupitia ile madialogue inclusive ambayo rais anapangilia kufanya katika siku za usoni.
Unaona kitu kenye wazalendo hapa wako wanajisahau. Wazalendo wako wanaanza kujisahau.
Ndio.
Unaona, na kujisahau kwao ni kwamba wao abiko nani abiko nini tuseme
Abako nani sema arme nyeko polyvalent yako, ndio.
haiko groupe ya arme. Wazalendo sio groupe ya arme, na wazalendo hawawezi kuimpose serikali.
Ndio.
Wale ni arme ya reserve, na kama ni arme ya reserve inafuata taratibu ambazo serikali imeweka.
Ndio.
Ndio yenye nilikuwa nasema kama tunataka si wazalendo sisi tukue dependa, inabidi tutoke mrade na turudie porini.
Porini, ndio.
Ile tu pale ile ndio inafanya tukienda boko dialogue wanaita na magrupe ya arme na sisi tunaenda na kama tuko humu chini pamoja na serikali, donc tuko nyuma mgongo wa serikali. Makanaki alisema vile, lakini
Haina uzito sana.
haina uzito na ni kitu ambacho hakiwezi kuwa.
Ndio.
Yeah. So hayo na mengine tutajadili hapa kupitia Baraka One TV. Big up kwa wote ambao mko mnasikiliza. Nafikiri Rafael Roger huyo hapo mnamsikia. Karibia wiki ngapi, wiki mbili ulikuwa usikiki.
Wiki mbili nilikuwa sikiki kabisa.
Watu wanasema
Mpaka wa Daniel Mushagalusa wakasema mengi, oh kijana ameendea wapi?
mbe Roger ameenda pembe, yupo Roger yupo, sema tu ni majukumu yenye alikuwa anafanya kule ndio alikuwa anamzuia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuanze na hili swala la Rwanda. Rwanda inasemekana kwamba kuna kikao kikubwa ambacho kimeitishwa. Kumbuka kwamba Rwanda, Rais wa Rwanda Paul Kagame alikuwa akijaribu kuleta ukakamasi wa maneno. Mmoja kati ya maneno ambayo alikuwa akipingana nayo ni ile ya serikali ya Marekani kumwambia kwamba aondoe vikosi vyake DRC, lakini yeye akakataa kwamba alikataa kwa kusema vipi?
Vikosi vyake.
Anasema kwamba wao hawawezi kutoa mesure yao ya defense kwa sababu mpaka sasa hivi wanasemaga kwamba wao ndio na mesure ya defense mu mipaka yao.
Ndio. Ya defense.
Hiyo ni moja. Kisha anakuja kusema tena kwamba jeshi la Rwanda ili kutoka Goma na Bukavu linabidi lipate garanti kwamba wajue kwamba na wao pia watapata nini.
Nini?
Pia Rwanda hiyo inasema kwamba tuko Goma na Bukavu, sio kwamba ni kuondoka, ni kukaa. Sasa unajikuta kuko malangaji yenye
Ziko na jicontredire.
mara leo wanasema hivi, kesho wanasema hivi. Sasa yote kwa yote, Marekani na Baraza la Umoja wa Ulaya na Baraza la Umoja wa Mataifa, Bunge la Umoja wa Ulaya pamoja na Baraza la Umoja wa Mataifa wamekuja na azimio moja la kusema kwamba Kigali inatakiwa iondoe wanajeshi wake ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mpaka Marekani imesema kwamba kuna hatua ambayo itakuja, kuna kiongozi wa Afrika mwenye atanyakuliwa kama kisi Maduro alivyonyakuliwa.
Ndio.
Na dalili zote kabisa zinavyoona zinaelekea kwa Rwanda. Kitendo cha Rwanda kudefie.
Na zaidi wakati anazungumza hako nakosa kuzungumzia pointi ya kusema kwamba wako na défendre peuple minoritaire. Sasa unajiuliza wana défendre kivipi? Kusapoti makundi za kiugaidi njo ku défendre peuple minoritaire. Unajua kutanisha kwamba kuko intérêt yenye iko nataka kuonesha kwamba yenye iko yenye anapendelea sana Kongo, hata ile kusema c'est mesure de défense. Pourquoi mesure de défense unadefendia mwinchi mwenzako? Linda mipaka yako hapo, onesha kama uko unafanya mesure ya défense. Mais kwenda fanya unafanya agression mwinchi nyingine haiko mesure ya défense.
Na hata siku moja Kongo haijawahi kufikiria kwamba inaweza kuivamia Rwanda. Unaona? Haijawahi kufikiria na hatuna sababu ya sisi kuivamia Rwanda kwa sababu hakuna kitu tutaenda kutafuta Rwanda. Hatukosi kitu, tuko na kila kitu ambacho dunia inahitaji.
Tuko na maji safi salama, tuko na madini, tuko na umeme. D'ailleurs umeme wetu sisi ndo Rwanda wanatumia.
Ndio sababu vile Chad hivyo juzi juzi walikuwepo na mazungumzo ya kuhusu kongre ya kuhusu maji. Rais Felix alikuwa kule ili kuzungumzia jinsi Kongo vile vile inaweza vita hata nchi zingine kuhusu maji. Hiyo yote inaonyesha kwamba, na hili uliwahi kulizungumzia kwa vipindi vilivyopita kwamba wakati wa mwanzo wa vita unakuta mtoto anakuja kwa wewe mkuu anaanza kupiga makofi makofi, unamwachia kama vile muone. Sasa utakiwa mpiga kukichwa, watasema huyu baba alionea huyu mtoto. Ndio hii ya Rwanda. Anakuwa kila siku anavamia, anavamia nusu ya profesa, anakuja anafanya ugaidi wake, tunamwachia. Lakini siku ikiwa kama serikali ya Kongo inasema kamate maamuzi, Umoja wa Mataifa, opinion international italalamikia kwamba anafanya mauaji ya kimbari.
Yeah.
Ndio.
Lakini hiyo kwa Kongo haliwezi kufanyika kwa sababu hakuna maana na hakuna haja ya DRC kuweza labda kuivamia Rwanda kwa sababu hakuna ambacho tutakwenda kutafuta kule Kigali.
Ndio.
So ni kwamba kikao ambacho kilifanyika kiliweza kuwakusanyisha Rais wa Rwanda Paul Kagame, kiliwakusanyisha pia wakuu wa makundi ya kijeshi akiwemo Sultani Makenga kwa upande wa M23, pia Sematama wa Twirwaneho na Red Tabara, wakiwemo pia bwana Corneille Nangaa kwa ajili ya kuweza kujadili ni mfumo gani ambao wanaweza kutumia ili kuweza kuepukana na gharika ambayo iko inakuja, kwa sababu kuendelea kupinga maamuzi ya Marekani ni sawasawa kujichimbia kaburi wewe mwenyewe.
Ndio.
Na hili swala wa Marekani wanaendaga na mambo yao kwa utaratibu.
Ndio.
Walianza kumwambia Iran kama mzaa mzaa tu, lakini leo hali jinsi iko inaonekana kwa upande wa Iran, licha kwamba Iran pia iko na uwezo mkubwa, anajitetea kwa kiwango kikubwa, ndio maana unaona mpaka anafikia mwile niveau.
Ndio.
Lakini kwa nchi kama Rwanda haiwezi kuresiste gisi Iran ina resiste.
Haina, haiwezi resiste, na ikiresiste mu vita, je ne pense pas kama inaweza fika ya siku 15 mko anapambana munition.
No. Hapana, siku na tano ni mingi, siku mbili tu haiwezi. Rwanda haiwezi resiste siku mbili mashambulizi ya Etazini. Na ni vile tu kwamba Etazini haiwezi kushambulia, ila sisi wenyewe tu Kongo wakati tutapata ile favor ya Etazini kusema bwana, mimi sitaingia nimshambulie, lakini nyinyi sasa fanyeni hivi.
Fanyeni.
Deja pale tunakuwa tuko na protection, unaona?
Ndio.
Pale tutakuwa tuko na protection ya kusema tuanzishe ni kuanzisha na kwenda. Haitajalishi kwamba tuko na batretre kiasi gani mwarme wanafanya nini, lakini kitafanyika kitu ambacho ni cha muhimu, na serikali ya Kigali huko riski ya Kagame kuweza kuongolewa madarakani.
Na Rwanda niseme kwamba iko napata support ya nchi zimoja. Kama vile alivyosema wakati huyu nani waziri wa Urusi nani Sergei alikuwa hapo Burundi hapo alizungumzia hili kusema kwamba Rwanda iko napata support ya Ukraine. Wamoja walizani kwamba iko nazungumza uongo, lakini ni masuala kujua. Je ne pense pas kama mzungu ni musazi ni fu, anasemaka vitu vyenye kuna precision.
No,
Ndio difference si watu weusi na wazungu. Anasema vitu vyenye ashafanyia kwa enquête.
ile iko wazi.
Iko wazi.
Rwanda iko soutenue na Union Européenne.
Na hiyo tukutoa declaration pale pale Ukraine ito natosha na declaration ya ku dementir hivyo venye Sergei alisema. Sasa unaweza kwamba ile ndio kunapatia kichwa yulu Kagame. Oro kwamba ayu kwamba nani vita ambavyo vilifanyika kwa Ukraine mpaka sasa inakuwa inapigwa. Jukumu wakati atafunga mkono wake wa kutokumsupport kwa sababu yuko anapambana kwanza, utaendelea kwanza kusupport mwenzako na kwanza kuwa kuna kuvamia.
Yeah, kwa nafikiri utaratibu ambao uko naenda unafanyika utakaa sawa. Kikao hicho kimehusisha viongozi. Tutasubiria tuweze kupata mfumo mzima wa nini ambacho kimezungumzika na unakuwa unalenga nini haswa, lakini kwa dalili ambazo tunaziona ni hizi: bwana, tumeambiwa hivi, nyinyi kule kwenu mmejipanga vipi?
Vipi ndio?
Semata, hebu tuambie upande wa Minembwe unaona nini na nini ambacho unaona tunaweza kufanya kwa sasa hivi?
Nini? Sema tamana za mpemba.
Juu taarifa zenye ziko ni kwamba M23 wako wanakuja na system nyingine, unaona huko kwa mamilima.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana mbele wazalendo, mkiona mamuvuma za watu tu wako na mateni civil, Banyamulenge, swandiza Banyamulenge au sio Banyamulenge, au ujue ni ba M23 ndio biko naanza tumia sasa tu kwenda na mateni civil, wanakosa biko naenda mabijombo mawapi na ndosho, wanajipenyeza wanajikuta biko Minembwe kule kuko magala za silaha ambazo watakwenda kuzitumia. So hali ya kivita maeneo ya Point Zero inaonekana kuanza kuleta sura nyingine mpya.
Ndio tunaona hii hao kupanda kule juu na hapa juzi Kaniki kufika kule kwenda kuwapa morale, kuwapatia morale na kuonesha kwamba kwa sababu huko niseme kwamba kuna maneno ambayo yenye Kaniki alisema kule kusema kwamba huku Minembwe kutakuwa tena vita na hivi kusema kwamba FARDC kuya haitakuya
Ile ni kuwadanganya.
na ni kujinadi kujionyesha kwamba wao wako na nguvu, na ile ndio inasemekana kwamba option yao ilikuwa ya kusema washuke maeneo ya Force Bendera, Moba, wa Trace Kalemie, ndio waache kwanza huko, kisha wakishafika Kalemie aseme itakuwa ouvert kwa encercler. Je ne pense pas oui.
Moba ni mbali sana na Force Bendera.
Ndio.
Hauwezi fika, utafika Moba na fika Kalemie.
Ndio hayo sasa.
Unaona? Afika Moba. Kama uko Moba deja donc ushadhibiti Kalemie, unakuwa Moba.
Ndio.
Sasa hapo safari ni kwenda Pweto.
Ndio.
Pweto, ushafika Pweto, unavuka maji Lake Moero, unaingia wapi kule, nasahau. Kisha unaenda unajikuta huko maeneo ya kama unaenda na maji utaenda kufikia Kasenga.
Ndio.
Kama unapita na barabara hivi utapita Kilwa au kuvola Kilwa, Kilwa unaenda mapita mavazi za mingi mingi tu, unaenda jikuta huko Kasomeno.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Pale Kasomeno kuna barabara ya kutoka sasa pale Kasomeno kwenda Kasenga, na kuna sasa hii barabara ya kunyoroka mpaka Lubumbashi kwenyewe, unaona.
Lubumbashi ndio.
So kwa hiyo tuseme kwamba
Wakisema wafanye hivi itakuwa ni sababu mbovu sana.
kusema waende huko ni parefu.
Ndio.
Niko naongea na mtu mwenye iko maeneo ya hapa kwenye kulikuwa hapa Bakatakatanga ndo wapi tena?
Wakatakatanga maeneo ya
Hapa wenye balijirevolta hapa juzi juzi bakawakamata
nani pembeni na mpaka na Zambia.
hii movement ya Sovole Katanga, kama Sovole Katanga wanaitwa nani tena wa maeneo ya nini Mitwaba, maeneo ya Mitwaba.
Ndio. Na mitu hapa ndio.
Pale Mitwaba kuko armée congolaise FARDC, baada ya wale wa Katakatanga kujaribu kuji mouvement sijui de libération, mouvement Katangais pour la libération du Congo.
Ndio Kongo.
Ile mouvement yenye ni mouvement yenye iko soutenu na M23, ni branche ya M23.
Ndio.
Sasa pale kwa ile village ndani ya tarafa ya Mitwaba kuko jeshi pale la FARDC hatari. Pweto kuko jeshi la FARDC pale ni hatari. Kalemie tu iko na arme ya FARDC ni hatari. Kusema tu kufika kwanza Manyema muko magrupe za wazalendo mule ni hatari. Ushaelewa?
Ndio.
Arme congolaise ni hatari. Sasa mpaka wapite huku wavuke sio kazi rahisi. Sio kazi rahisi. Kwa hiyo serikali imesema kwamba wanajeshi wote wenye walikuwa Point Zero, wote wenye walikuwa Mikenge, ili kuweza kupata mishahara yao inabidi waende waipokelee wapi? Point Zero.
Point zero.
Unaona? Hiyo ndo kauli yenyewe wamewaambia kwamba mishahara yenu hiko, lakini hii mishahara mtaipokelea mu Point Zero.
Point zero.
Sasa hii iko na maana ya kusema kwamba kwa hizi siku mbili tatu mambo yanaweza kutokea.
Ndio.
Siku hizi hatuko tena tunasema tunaandaa kufanya hivi. Lakini kimtajua tu ni kwamba FARDC na wazalendo wanaambiwa watapokea mishahara yao mu Point Zero.
Ni marefu. Ndio.
Sasa ule mwenye kuwa na masikio ashasikia.
Ndio.
Mtoto wa kile anasikiliaga mfujo.
Umefujo ndio. Lakini sio fujo ya mingi sana.
Hata fujo mingi utasikia. Kama tu ulikuwa unatega masikio, unaweza kuwa hata huko makelele. Lakini ukisema seme utire attention kwa mtu fulani, hata fujo ni mingi juu Huko namfuatilia yeye ndio unaconcentrate kwake, hapa wengine wote makelele ya wengine hausikii.
Ndio. Ndio ile mechi za Coupe du Monde utanisha wako nasoma mdomo wa mtu jua alitira attention kwa mdomo. Anajua mdomo ulifanya hivi, manake hapa alizungumza mambo fulani hivi.
Kwa hiyo hilo ndio hali yenye iko nafanyika kule.
Niseme kwamba hii ni hatua ya kupongeza kwa upande wa jeshi. Kwa sababu gani? Ile marepli strategique ilikuwa inafanyika kwa point zero ilikuwa inaonyesha kwamba army inatoka retikile. Na wakati enemy anasema kwamba kwa sababu hapa siku zilizopita Wanyangaragata Banyanturu wa MV wa Gumino Twirwaneho ba Azarias Ruberwa kunaonyesha kwamba hapa tuko point zero. Waonesha kale kampakari hapa ni point zero hii tuko hiyo. Lakini FARDC kisema aende pokelea mshahara kule, watatosha enemy na kumkimbiza mkuku mkuku, akisha wanakamata ile sehemu. Sasa tuone sasa kwingine kwenye watajipiga kifua tuko point zero. Na pale wakipewa mshahara wake juu je ne pense pas kama soda kipata mshahara wake atashinda kupigana kwa kasi kweli.
Ile wewe unajua Ibu anapokeaga mara ngapi?
Mara mbili kwa mwezi.
Ibu anapokeaga akishapiga eneo.
Ndiyo.
Akibana eneo anapewa mshahara. Akibana eneo anapewa mshahara. Kwa hiyo hivi biko mukrize.
Ndiyo.
Biko mukrize na mbio mbongo na bino izali. Me bakopesa bino mbongo na point zero. Unaona?
Ndiyo.
Franga zenu ziko, me franga mtazipokelea wapi? Point zero.
Ndiyo.
Sasa mnangoja nini twende point zero tunazipokee? Ndio hivi kwa wote biko na bibana point zero.
Ndiyo.
Kwa hiyo itakuwa ni hivyo. Kisha kusikika milio ya risasi Ngaliema na iliweza kuleta vurugu. Watu walichanganyikiwa sana kuuliza hii marisasi Kinshasa inalia nini? Taarifa ni kwamba wafungwa 30 walijaribu kutoroka kwenye sehemu kwenye sentro ambako walikuwa wanawekwa pale kwa ajili ya kufikishwa kwenye mahakama.
Ndiyo.
Sasa kujaribu kutoroka kwao, Garde Republicaine ikabidi wawashughulikie. Ndio ile milio ya risasi. Na unajua sharti ya kwanza mfungwa anapokimbia inakuwa ni kupiga risasi tu, au kwagi option nyingine.
Ndiyo. Wapiga risasi anakufa. Ndiyo. Ndiyo.
Kama unashindwa kumkamata ni kupiga risasi.
Ndiyo.
Sasa sio soda yetu kwa na muda wa kukimbizana. Unaona?
Ndiyo.
Yeye atakwambia utakimbizana na risasi.
Ndiyo, utakimbizana risasi.
Meanza kamata yeye ule unakimbia yeye ni tu. Haya, risasi inakufuata. Kama itakukamata inakukamata. Kama itakukamata ndio hivyo. Situation imerudia kuwa vizuri na kila watu wameambiwa waweze kurudi kwenye shughuli zao. Marche ya opposition imekuwa annulée na wamekubaliana na serikali. Wamesema wanaipa serikali mpaka tarehe 15 za mwezi wa 8.
Ndiyo.
Endapo serikali itashindwa kufixe kanuni na taratibu za maandamano, ina maana tena watarudi kwenye maandamano. Wanaipa serikali mpaka tarehe 15 za mwezi wa 8.
Opposition hiyo.
Opposition hiyo.
Opposition unajua kwamba opposition ya Kongo haieleweki. Iliitwa hapa juzi na Rais Evariste Ndayishimiye wa Burundi kwenda kufanya mazungumzo tu mafupi ya siri. Na niseme kwamba hiyo wakati nilikuwa niko Burundi niende nisikilizia hiyo habari. Nilifika kwa hoteli yenye walikuwa wako arena, wanaambia sema Martin Fayulu anatoka sai sai ndio wanaenda.
Mm.
Nikasema ni nini tumana watu wanaenda kwa habari zilizozipata, lakini hasina nazo uhakika kusema kwamba oh, eti walipewa envelope ndogo ndogo watulie kwanza nini, wakachomoka kana kufika Kinshasa point de presse. Benye wanazungumza point de presse havieleweki. Sasa unajua kutanisha kwamba opposition haieleweki wenye iko nafanya. Marche balianzaka kwanza itakuwa reporte kila siku. Ilianzaka kwanza le 8. Ndio wakasema kama marche itafanyika le 8. Après le 8 wakakogota tena siku ikakuwa le 22. Ndio na hapa oh coalition C64 inaorganize tena marche le 22, ni journée yenye iko maintenue. Sasa unajiuliza bako wanatafuta nini au juste? Kama mwa mnakatala changement mutaki changement constitutionnel. Referendum iko, il faut tuangalie sasa mwesa msensibiliser population. Mwambie population iache kuvote.
Bo, nafikiri wapinzani wako na mawazo sawa, wako na mawazo.
Ndio.
Na usisahau kwamba UDPS ilikaa upinzani miaka 38.
Ndio.
Kwa hiyo wanaelewa upinzani vizuri sana. Na Martin Fayulu ni tunda ya UDPS.
UDPS ndio.
Jean-Marc Kabund ni tunda ya UDPS. Kwa hiyo wale wote walikuwa mu UDPS na UDPS inajua opposition vizuri sana. Sasa mbinu za kuweza kubakamata bapoza ya Mkongo ni kupakala mafuta kwa midomo tu.
Ndio.
Unaona, kama unataka uibe mbuzi, niwapatie siri. Mbuzi mpakale mafuta ya mawese kukinywa, utaenda unambeba jua anaenda iko na lambula lambula tu.
Ndio. Ndio.
Iko nenda analambula lambula, atakufuata mpaka kwenye ewa, mtatembea makilometri na kilometri, ndio mapoza ya Mkongo.
Iko sababu hata ng'ombe nayo kipakala chumvi kumidomo.
Unaona? Ndio hiyo gisi baopoza ya Kongo wanakuwaga. Ukishawalambisha tu basi hivi.
Ndio.
Hii hapa ya kusema ke wanaipea serikali mpaka tarehe 15 za mwezi wa 8 iwe imekwisha kuweka utaratibu kwa ajili ya nini ya dialogue. Kwanza
Ndio, kulizungumzia tu ile tu kuhusu manifestation ya hatapo vile maandalizi yalikuwa yapo, na kuko parmi ba député nationaux walikuwa wako hapo, parmi député national nani Claude Misare alifanya meeting msala Mangwade, alilizungumzia hili tena juu ya maloi ya referendaire itakuja, na vile vile akapatia neno wazalendo. Hii kauli sasa ya wazalendo sio ilikia piga msumari, wazalendo wakatoa kauli hii, sio kusema seme kwamba ilikuwa kwa muda me walitosha hiyo message, walitosha hiyo message yote kwa communique, wakasema wanaomba wananchi yote ule baba mama yote mwenye kwa upinzani aseme upinzani wake utakuwa juu kataa katika changement ya constitution, aanze laga familia yake, aanze laga familia yake kama wao wanahitaji upinzani.
communique sana barabara.
Akasema kwamba uleta mtoto wako umoya mwa wote upinzani ujichanje, kila mtu alete mtoto umoya umoya, tuvale teni sisi tuko wazalendo, tusaidiane, tuwapatie makartushe mamasasi, twende tupigane point zero Mikenge kule yulo mawapi Marurambo mawapi, tupigane. Approach tushamaliza vita, tunakimbiza adui M23, tunamtoa Goma, Bukavu, ndio turudisha tufanye upinzani. Bwana, tutaki katiba changement ya constitution. Juu kwanza mshaonesha kwanza effort yenu ya upinzani ya kupinga hata enemy mwenye iko na njoo hii tena Patrick Muyaya alisema tena akasema hii dialogue itafanyika juu ya kuleta maendeleo, il faut opposant yoyote mwasha condamner dossier ya agression ya Congo. Sasa unajua kutanisha kwamba opposition iko sawa vile yenyewe inakuwa iko anajitafutia kwa intérêt yenye iko privé. C'est pourquoi opposant wetu ni opposant wenyewe wako wanajitafutia tu, wako jikokotea tu blanketi ngambo yao, hawaoni intérêt ya population.
Kwa hiyo ndo hivyo, lakini tarehe hiyo hiyo tarehe 22 kulikuwa kuko marshe mbili, kuko marshe pia ya Union Sacrée. Union Sacrée wao wamekatazwa na serikali kwamba msiandamane, lakini wamesema tutaandamana. Unaona Union Sacrée hiyo.
Ndio.
Na eneo la Gombe kunapigwa marufuku kufanyiwa manifestation yoyote ile.
Tunaona sasa kama
Unaona Gombe wanasema kusifanyike maandamano yoyote ile Mgombe.
tunaona kama
Mais Union Sacrée inasema yenyewe itaandamana.
hapo kwanza kwa vurugu sasa kidogo. Union Sacrée ndio yenye kwa madarakani. Akisha mumu serikali yenu yenye mwe mnatumika yemo, wanawaambia kwamba hamtafanya manifestation, mnakataa. C'est ce qui veut dire manake hapo niseme kwamba majorité nayo iko na macomplication, iko na maerere zenye hazieleweki. Pourquoi mwe wenyewe ni mko utawala bana wakatalia msifanye marche?
Wao wanaandamana kusoutenir ma institution.
Lakini mimi naelewa kwamba kuna kitu kilikuwa kiko hapo. Pourquoi wao wa cible les dates ya le 22 juillet yenyewe wenzao ndio wenye walikuwa wanasema bien avant.
Hii ni pire,
Tukiangalia kati ya wawili wenye waliweza annoncer marche yao bien avant ilikuwa ni opposition.
ni opposition.
Akisha Union Sacrée ikafanya vile juu ya nini? Hapa kungetoka vurugu, watu wangeumia wa ajabu.
Hii ilikuwa tu ni pona nkuu kwamba wakiandamana kupinga, sisi tunaandamana kuencourager.
Na unaona wa encourager.
Sasa pale ndo wangekutanana na vingetokea na nimekutokea.
Ndio.
Sasa gisi sababu basha nile hebu sasa panaona haya na unapokuwa nile ndio watu wanang'ang'ania kwamba sisi tutafanya
Il faut tutafanya tu isionekane kwamba tulikuwa tunafanya juu ya hao ya kuwapinga wao.
juu yao yeah. Ndio hivyo. So takwimu zinazidi kubadilika. Hapa tunazungumzia swala la Ebola katika mikoa ambayo kwa sasa imekuwa na athari kubwa, kuko mkoa wa Ituri. Ituri kuna vituo vya afya 27 kwa 36. Pia ni pamoja na Aru, Angba, Bambu, Bunia, Damas, Drodro, Geti, Kilo, Komanda, Lita, Logo, Mambasa, Mangala, Mongbwalu, Nizi, Nyankunde, Rimba, Rwampara, Tchomia, Kambala, Ukisikia Kambala unasema ni Kampala.
Ndio.
Hii ni Kambala.
Ndio.
Niania, Fataki, Mandima, Lolwa, Boga, Ariwara pamoja na Mahagi. Kwa upande wa Kivu ya Kaskazini kuna vituo vya afya 11 mpaka 34, pia pamoja na Beni, Butembo, Goma, Kalunguta, Katwa, Kiondo, Oicha, Masereka, Yuhovi, Mabalako pamoja na Musienene. Kwa upande wa Kivu ya Kusini kuna kituo kimoja mpaka 34, ni pamoja na Miti Muresa.
Muresa. Ndio.
Upande wa Haut-Uele ni vituo vinne mpaka 13, ni Wamba, Boma, Mangetu, Pawa pamoja na Isiro. Kwa upande wa Tshopo Kisangani ni vituo vitatu mpaka 23, ni Makiso, Kisangani, Lubunga pamoja na Mangobo. Kwa hiyo hii ni takwimu ya Wizara ya Afya kwa kusema kwamba vituo vya magonjwa ya Ebola inatanuka mpaka kufikia mikoa mitano.
Ndio. Na hii kufuatana na msemaji wa taifa nani Patrick Muyaya Katembo hapo juzi mbele ya waandishi wa habari alikuwa analizungumzia kwamba ni walisha registre plus ya 200 décès ya magonjwa ya Ebola.
Lakini
Na ingine tukio yenye ilikuwa ya kuleta huzuni sana zaidi ni maeneo ya Bunia, huko maeneo ya Ituri kule, aseme ni dokta mmoja ambaye alikuwa mgonjwa parmi mubaswanya ya magonjwa ya Ebola, akasahau kufanya kuheshimu kanuni vizuri ya kunawa mikono na kujipulizia ile majele ya kutosha ya kuwa wadudu.
kuua wadudu.
Sasa yeye akarudi nyumbani, ile kufika nyumbani mtoto akampokea akampa hayo, bibi akampokea akamwachia hayo. Sasa wale ndio familia yote nzima ilikufa. Ndio tukio yenyewe mpaka sasa ileta machozi makubwa sana, na ikawa inaleta sensibilisation kwa dokta wengine, ikiwa wanatoka kutunza usifikie directement kwa watoto kabla hujajitosha na manguo kuja
Kisha sasa ona watu kulipwa mishahara yao mpaka wafikie kuandamana.
kuwasha mapine.
Ushaona?
Ndio
Watu wenye wako wanafanya kazi kubwa hivi imekulipwa mishahara yao mpaka waandamane.
ya riski, ndio.
Mawaziri na watu wengine eske kuna siku ushasikia ba ministre banaandamana?
Hapana, hawezi andamana,
Kuna siku ushasikia ba DG ya entreprise publique wanaandamana?
hawaandamana.
Wanakula mishahara yao kwa wakati.
Ndio,
Lakini wafanyakazi wenye wako field kupata mishahara yao ni kazi. Swala la wazalendo, ili tumalizie tu kusema kwamba muzalendo hawezi participer mu dialogue kwa sababu yeye haiko groupe armé.
ndio.
Ukitaka wewe mzalendo uitwe ku dialogue, toka rudia mpori na utangaze kwamba kuanzia leo mie sitambui serikali ya Felix.
Na ukifanya hivyo maanake unakuwa adui, unakuwa demission na M23, na hapo sio vizuri, hako ya kusweti, ndio
Deja unaenda kuwa huko na peke yako huko ngambo ya M23 ngambo ya serikali.
unakuwa force neutre.
Sasa
Sinyo sasa utaliona salote sasa M23 itakuwa nakuvamia na serikali nakuvamia.
hapo ndo utapigwa na M23.
Sasa hapo utakosa huko huko sasa.
Haiko aventure.
Lakini unaweza kuwa watoto, unaweza kuisha watoto yako.
Yaani hiyo ndo aventure yenye unasikiaga. Utajikuta general huko wewe peke.
Ndio
Sasa watu tunaenda peke. Sisi tuna si peke. Kwa hiyo tuko wapi? Kwa M23 ama kwa serikali? Si hatuko ngambo ya M23, hatuko ngambo ya serikali.
ya serikali unakuwa MONUSCO force onusienne Nations Unies.
Kwa hiyo ni hatari. Ndio hivyo ndugu zangu wazalendo, si dialogue hatutaingia juu tuko muradi na rade iko chapote na serikali. Tushie pale huko na cha kumalizia.
Ndio niseme shukrani, na vile vile nadhani kwa siku zingine tutazungumzia kuhusu meeting ya Kombe ya Dunia ambayo ilionyesha option tatu na kozi kwa tumana Rwanda na support ya M23, ikiwa ni kozi ya kwanza ni juu ya kuasema defense ya security, ya pili asema defendre peuple minorité, ya tatu ni kuiba ma minerais stratégique. Na nitoe pole kwa wakazi wote wa Uvira kumpoteza msanii mkubwa Mr. Gave kwa jina maarufu Gabriel Kabwe ambaye atazikwa hivi siku za usoni. Ni pole kabisa, nadhani Baraka 1 TV na Mwangaza TV tunatoa pole, na nadhani tutakuwa tena reportage siku ya mazishi ambayo watazamaji mtapata fursa ya kuona na kujua nini kiliendelea kuhusu mazishi ya msanii mkubwa sana ambaye alitikisa tasnia nzima ya muziki mjini Uvira.
Haya bwana, bye bye bye.